Niliwaambia wanangu, mimi naongea na wanangu. Mimi sihataki mtu, mimi naongea na wanangu. Nilisema huwezi kuwa tajiri kwa kutumia chumvi ya upako, kwa sababu hakuna mtu duniani amewahi kuwa tajiri kwa kutumia chumvi ya upako. Huwezi kuwa tajiri kwa kutumia maji ya upako, kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani hata huyu mmoja aliyewahi kuwa tajiri kwa kutumia maji ya upako. Huwezi kuwa tajiri kwa kutumia ufagio wa upako. Je, maji ya upako hayana nguvu? Yana nguvu, lakini yana nguvu kwenye kuponya. Nieleweke vizuri, yana nguvu kwenye nini? Kuponya. Mtume Paulo alishika kitambaa akakiombea, akasema mpelekee mtu alikuwa ni mgonjwa. Je, mafuta ya upako hayana nguvu? Yana nguvu. Yakobo anasema mtu wa kwenu akiwa anaumwa aitwe mzee wa kanisa, afanyeje? Ampake mafuta, naye atafanyaje? Atapona. Tunazungumzia issue ya nini? Afya. So tajiri, nieleweke vizuri.
Yes.
Mimi sitaki mtumishi yoyote, lakini as a prophet of God lazima niwaambie watoto wangu, sababu na mwanangu mimi ametoka Mozambiki, alikuja hapa akanambia, baba, naomba maji ya utajiri. Kaambia sina, sababu kashaona labda sehemu. Mimi najua mafanikio ni kanuni, utajiri ni nini? Ni kanuni, na Mungu hajawahi kuikana kanuni. Mimi najua hivyo. Sijui wewe unaupataje utajiri? Asiyefanya kazi asile, utapataje utajiri? Ili uwe tajiri, uwe na akili timamu, uwe na bahati, uwe na nyota, uwe na juhudi, uwe na fani, kitu cha kufanya. Una kitu gani cha kufanya kitakachokuwezesha upande? Ufanye kafara, sio ya kuku, sio kuja kupanda mbegu hapa. Mwanangu, umepanda mbegu mara ngapi? Umemtolea fungu la 10 Mungu mara ngapi? Umetoa rimbuko mara ngapi? Umemtolea Mungu shukurani mara ngapi? Umesapoti huduma mara ngapi? Wewe upo kwenye chachi mwaka wangapi huu? Unafikiri Mungu ni muongo? Mungu sio muongo. Lakini mimi IPM nimejitoa tu muhanga, liwalo na liwe. Acha niwaambie wanangu ukweli, nawaambia wanangu ukweli.
Amen.